Nikaenda Kangeta nikakuta ni, nikaenda Atobeto nikakuta ni, nikaenda Mutuati nikakuta ni, nikafika Lare nikakuta ni, nikafika Kianjai nikakuta ni, na hapa Timau, na hapa Timau, na hapa Timau. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe Ruto, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe muongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Hii Kasongo, nimekuja watu wa Timau kuomba msamaha. Mimi ndio nilikuja hapa na Kasongo, kweli ama uongo? Nikamwambia ni mtu mzuri, nikamwambia mchague, mkanisikiza mimi. Tangu achaguliwe ametusaliti kama jamii, ametudharau kama jamii, ametuhangaisha, ameharibu masomo, ameharibu hospitali, ameharibu uchumi, ameharibu biashara, amekula kila kitu, ametukosea heshima, ametutukana, anaita sisi wa kabila. Nataka watu ya nyumbani, nikiwa mtoto wenu, nataka niseme munisamehe. Mumenisamea? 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 Mimi nilifanya makosa kubwa. Huyu mtu alikuja na Biblia. Mimi kwa sababu ni Mkristo na ni bwana ya pasta nikamwamini. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Lakini mimi najipatia nguvu. Nasema kama huyu Kasongo alinidanganya ndio, lakini kama alidanganya mabishop, akadanganya mareverend, akadanganya mapasta, akadanganya kila mtu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mumenisamehe. Ile shida tuko nayo kubwa, ile shida tuko nayo kubwa. Wewe Gen Z, peace, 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 peace. Ya bas hapo andam. Ya tulia, tulia. Mimi nauliza, huyu mtu alitudanganya atatuweka pesa kwa mfuko. Akakuja ile kidogo ilikuwa kwa mfuko akatoa. Si ndio? Si ndio alifanya? Alitudanganya, hakudanganya sisi. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! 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 Andũ aitũ nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania? Ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Lakini shida kubwa tuko nayo na Kasongo ni wasaliti wa jamii yetu, si ndio? Majudas, Judas, mnajua Judas wa Bore? Mnajua msaliti wa Bore anaitwa nani? Anaitwa nani? Aende asiende? Msaliti aende asiende? Wangapi anasema msaliti aende, msaliti aende, msaliti? Hawa wabunge wetu wanabebewa akili na Kasongo. Unasikia? Wanabebewa akili na nani? Wamewacha akili yao wamepatia Kasongo. Wakiambiwa kwenda pitisha finance bill wanasema yes sir. Kwenda fukuza Riggy G, kwenda pelekea watu ya Timau maharagwe haijaiva. Ni wasaliti si wasaliti? Ni wasaliti si wasaliti? Waende wasiende? Sasa ati Kasongo alikuwa anasema ati Riggy G asikuja Timau. Eh? Anajua nyinyi kweli? Mimi nikuulize wewe Kasongo, ulinifukuza kwa serikali na nikakubali na nikaambia wafuasi yangu watulie. Sasa ulinifukuza kwa serikali, unataka kunifukuza nyumbani Meru pahali mamangu ametoka? Eh? Anaweza nifukuza Meru? Anaweza nifukuza Meru? Sasa huyu mjumbe anaitwa Kabwe alipewa pesa shilingi milioni 3 na ile mtu ya Soprano.
Akamwaga mawe kwa kanisa ati tusiende kanisani. Ni ujinga si ujinga? Sasa mimi niulize wewe mjumbe, nyinyi ni wajinga kiasi gani? William Ruto pale kwao kwa Wakalenjin anawapelekea matatu vijana wafanye biashara, anapeleka pikipiki vijana wajisaidie, anapeleka posho mill akina mama wajisaidie, anapeleka power saw vijana wasaidie. Hapa Bore analeta maharagwe haivi watu wetu wakule. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Na hii maharagwe mchungane naye. Mimi akina mama ameniambia wazee wakikula hii maharagwe ya Kasongo, transformer imekata moto. Mtakula maharagwe ya Kasongo? Mtakula maharagwe? Harambee! Harambee! Timau oye! Timau oye! Ujua hii wabunge wetu ni wajinga. Kasongo anachukua vijana ya Wakalenjin anawapeleka jeshi, wengine anapeleka polisi, wengine anapeleka KWS, wengine anapeleka KFS, wengine anapeleka NYS, wengine anapeleka Australia, wengine anapeleka Jerumani. Hapa kwetu anapatia mheshimiwa pesa, apatie vijana pesa, watupe mawe, alafu wakakunywa pombe. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Watu wetu wa Meru, tutafukuza Kasongo. Tutafukuza Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo aende? Haya, mimi nataka tugawanye kazi. Mabro, masiste muko. Hi bro. Hi bro. Hi bro. Hi sis. Hi sis. Hi sis. Mumenipatia ruhusa nikatafute makuzo. Nikatafute makazins. Niende Kisii. Nitafute makazini wetu. Niende Masaini. Nitafute makazini. Niende kwa Waluya. Nitafute makazini. Sijui nimekuwa Wakamba. Nikatafuta makuzo. Si nilikuwa pwani kwa Mijikenda. Nitafute makuzo nisitafute. Nitafute kuzo nisitafute. Lakini nyinyi mtachunga nyumbani. Mtachunga nyumbani. Wacha tutengeneze kariko. Neguo. Tugie kariko. Tugie kariko. Hii kazi ya kupambana na Kasongo ni ngumu. Mwana motidere. Neguo. Mimi nataka tugawane kazi. Kazi ya Kasongo mniwachie. Si ndio? Nisukume Kasongo. Nimsukume. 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 Mtaniwachia hiyo. Na nyinyi nimemwachia kazi. Na nyinyi msukume msaliti. Mtasukuma. Mtasukuma. Wangapi wanasema mtanisaidia kusukuma msaliti? Harambee! Niko na viongozi wengi. Kwanza nimuite Captain Mithika Linturi.
Itimao. Itimao. Itimao kona nenge. Ngoritera nkobi anto beto. Harambee! Harambee! Wacha niseme tukiwa Timau, sababu ndio mkutano wa mwisho kwa ile ziara rafiki yetu tumekuwa naye hapa katika Meru. Anto beto ba Timau, boto shokerie heshima tore ya Meru. Mmeturudishia heshima, sababu huyu mbunge wenu, nilikuwa nimechelewa sababu nilikuwa nasoma message yake, mimi amenitumia. Ananitumia message ati akiniambia nimesema yeye anavuta bangi, ati anakunywa pombe. Akaniambia sasa Timau hautaongea. Ninaongea ama siongei? Naongea ama siongei? Nyinyi anjo watu wa Timau ibombetekeria towatanere na Garigathi na bange totethia Meru. Ibo wetekera, ibo wetekeria towatanere na bange tochwayumbe babakarita Meru Misri yokamatero akili ni Kasongo. Tunakubaliana hivyo? Itowezekana anto bato. Nyinyi mnajua Meru wamekuwa vinara, wamekuwa mashujaa.
wa kupigania uhuru, kwa watu wa heshima. Sasa hii aibu tumeletewa na wabunge wetu wakiongozwa na chairman yule anajiita Mheshimiwa Rindikiri. Nataka tukubaliane, sababu Rindikiri umesaliti wa Meru, umesaliti jamii. Rindikiri lazima upelekwe nyumba. Rindikiri ama siende? Rindikiri aende asiende? Rindikiri aende asiende? Basi asanteni sana, sababu ya muda, na waomba chama yetu ni DCP, tushirikiane pamoja, tujiandikishe kwa wengi, aspirants wetu muandikishe, tujue vile tutafanya kazi. Turiamwe, turiamwe antu betu, turiamwe antu betu. Niwambue ibwega Ngai abutharime, lakini Kanyanya aria atekethania.
Asante. Mtatafuta mjumbe iko na akili. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Niko na hii kijana anataka kiti ya bunge, huyu Stephen Kanyanya, msaidie hapo asalimie watu ya Timau.
Dawa ya Rindikiri imefika, haijafika? Imefika, haijafika? Rindikiri aende asiende? Aende asiende? Wacha nikuambie before niseme kitu. Hakuna mtu anajua Rindikiri kuniliko. Nilikuja na yetu, ukweli ama uongo? Nikakuja na yeye 2017, nikakaa miezi 6, nikakampeni na yeye. Ukweli ama uongo? 2022 nikakuja na yeye nikamkampenia. Ukweli ama uongo? Sasa unataka kuniambia unajua Rindikiri kuniliko? Pande kwa miti, ashuke, apande, ashuke, atafanya nini? Na wacha nimwambie, wacha nikwambie ndugu,
Wewe Steve, wacha na hiyo watu, endelea kuongea na watu. Sasa mtu mmoja.
haja yangu ni moja peke yake, kwa sababu Bore ni kubwa na iko na mipango yake, na lazima hiyo tunataka tusiende tukafanye. Na ninataka kusema hivi, mimi Mheshimiwa Rigathi Gachagua sitawahi saliti wananchi wa Bore nikikuwa mjumbe wa Bore.
Asante, thank you.
So asanteni sana, mimi nimewafulia kofia.
Asante. Haya.
Mungu awabariki na nitakuja tupangane vilivyo.
Thank you. Haya, huyo kijana mwingine anaitwa Mwangi.
Watu wa Timau, hamjambo. Kwa majina naitwa David Mwangi. Mimi naomba kiti ya mjumbe wa Bore na ninaomba kiti ya MP wa Bore kwa sababu Bore hatuna mjumbe. Yule mtu tulipigia kura alijoin kwaya. Alijoin wapi? Mlikuwa mumepiga kura aende kwaya ama awatetee? Kwa sababu aliuza sauti ya wananchi, akaanza kuimba nyimbo. Mimi ninaomba nikuwe mwakilishi wenu, na ninaomba mtayarishe mioyo yenu, munipende 2027.
Asante.
Mimi ndiyo nitakuwa MP wa Bore.
Asante, thank you.
Asanteni.
Haya, haya, huyo jamaa hapo. Haya.
Haya, kama unapenda Riggy weka mkono. Harambee! Harambee! Oratonga Riggy G, ye ye. Oratonga Riggy G toreo tuma nyomba tutenguo tukaringa toni kiarago ikaithairwa miaka ina arũme wathigare Riggy G kunia ye ye. Riggy G kunia no kunie makunia maingi ni urume igacongo na muntu wa soprano gwikira kiriro imethoria karuga igwajie bia njero ĩ Othigare. Mimi naitwa Same Kenywa Fares, naomba kiti ya MCA pale Kerua Nari Ward, na mimi ni jeshi ya Rigathi Gachagua.
Thank you.
Kuna huyu anaitwa Kithinji ambaye anataka kiti cha senator.
Mugeni kaere Riggy G atejere, Riggy G atejere atimono atejere inyawe vijana nkubwira atiri atugaciunga mkono twite tugaichwire into tukagite atia na uni ndienda ubuchwire into ndi seneta wenu mburetere into na mbitikabutetere kenda tuone gintu twina kiama gietu kigwitwo atia DCP. Ndauga DCP ukagwata ĩ DCP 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 botone au star 509 hash botwe kia memba ba kiama.
Haya, wapi huyu senator mwingine? Wewe weka hiyo mabango chini, wewe. Wewe weka hiyo mabango chini. Unasikia? Ngoja wewe, peace, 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 peace.
Amani, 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 amani. Amani, tutulie, tutulie.
Wewe ngoja.
Tutulie. Vijana oye!
Harambee! Harambee! Harambee!
One time.
Wewe achana na hiyo watu. Wewe tulia, tulia. Harambee! Wewe endelea. Endelea. Endelea.
Harambee! Harambee! Vijana oye! Vijana oye! Kwa majina naitwa Morethi Ntokobito Mustafa. Mimi nasimama kiti cha Senator Meru County. Mimi ni wakili, mimi ni mwanaharakati, mimi ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Nasema kabla sijarudi Meru, nilikuwa naishi Pakistan. Nilikuwa napambana na Al-Qaeda na Taliban. Sasa Kasongo anatushinda kweli? Niko kwa jeshi ya Riggy G, chama ni DCP. DCP.
Asante.
Asanteni sana.
Tuko na huyu wakili Mugambi Imanyara.
Haya, antu bati Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inkwenda kuigua kethira ibwanitie Kasongo kwa ukweli. Ibo mwanitie bukamwania ndauga harambee, bukauga Kasongo wapi? One term. Sawa sawa. Harambee! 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 Mumekaribisha Riggy G hapa. Nionyesheni kwa mikono miwili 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 miwili. Sisi wa Meru tumeamua Mount Kenya iko na mwenyewe. Si tumeamua namna hiyo? Mwenye Mount Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Wanangu ngapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G? Sasa tukae hapo na tuhakikishe 2027 Kasongo ameenda wapi?
Asante.
Alafu munipeleke Senate niende kuchunga Riggy G nikiwa huko, nihakikishe hakuna impeachment ingine itafanyika nikiwa huko. Mungu awasaidie.
Enda kupatia. Lete 100. Patie huyu. Haya, niko na Deputy Party Leader Senator Cleophas Malala.
Watu wa Timau oye! Watu wa Timau oye! Mimi nimetoka kule nyumbani Kakamega. Nimekuja leo hapa Mlima kuhakikisha kama nyinyi ni watu wa Riggy G. Nyinyi ni watu wa Riggy G? Hebu tuone watu wa Riggy G hapa, watu wa Riggy G, watu wa Riggy G. Mimi niliambiwa, nilikuwa natishwa. Msijali wale hao tadili nao kabisa.
Wewe wachana na hiyo watu.
Tulikuwa tunatishwa ati kwamba yule mtu anaitwa Kasongo ati amenunua vijana, ati huyu Riggy G mlima.
Tuendelee.
Wangapi wanasema Riggy G ndio kiongozi wa mlima? Nasema Gachagua.
Nikisema Gachagua mnasema Riggy G. Rigathi, kwamba huyu jamaa anaitwa Kasongo kila wakati amechukua pesa amepatia naibu wake, anatembea Kenya nzima akigawa pesa ya empowerment. Akienda kule Eldoret anapeleka pikipiki anapatia watu Eldoret, anapeleka matatu anapatia watu Eldoret, anapeleka posho mill anapatia watu Eldoret. Lakini akikuja hapa Meru mimi nauliza kwamba walikuwa wanatoa Riggy G, waliniambia ati nyinyi watu wa Timau hapa, nyinyi ndio mlituma mbunge wenyu atoe Riggy G. Sasa mimi nataka munihakikishie kitu moja, kwa sababu huyo mbunge alitoa Riggy G, nataka yeye pia 2027 aende wapi? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nawaambia, mimi nilikuwa Secretary General wa chama cha UDA. Huyu Linturi alikuwa waziri kwa serikali ya William Ruto. Huyu Rigathi Gachagua alikuwa deputy president. Mimi nawaambia, sisi tukikuja hapa Timau leo tuwaambie huyu mtu ni mwizi, inafaa mtuamini huyu mtu ni mwizi. Mumeona William Ruto ameiba kule mashamba kule Mau Forest 30,000 acres. Mumeona hapa Ngong Forest amekula 3,000 acres. Ameuza viwanda zote za sukari. Mumeona hata KICC anataka kuuza, hata Bomas of Kenya ameuza. Sisi tunasema mkitaka Kenya ikombolewe, watu wangu, mkifanya makosa kuchagua William Ruto tena, atauza kila kitu hapa kwa Kenya. Mimi naomba huyo jamaa ataenda nyumbani, tenda home, aende asiende, aende asiende. Niko na swali leo hii, tukisimamisha huyu Rigathi Gachagua na William Ruto, mtapatia nani kura? Mtapatia nani kura? Mtapatia Riggy G? Nataka nikisema Rigathi mnasema Gachagua, nikisema Gachagua mnasema Riggy G. Rigathi, Rigathi, Gachagua. Haya, niko na swali ya mwisho nione kama nyinyi mko. Leo hii huyu William, unajua mtu yeyote anaweza angusha hata yeye. Leo nataka kuwauliza swali. Leo William Ruto, huyu William Ruto, mkisimamisha William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Mtapigia William Ruto ama kondoo? Harambee! Aende asiende? Aende asiende?
Asante.
Wapi mikono ya Rigathi Gachagua?
Harambee! Harambee! Andũ a Timau nĩtwaiguithania? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Wangapi?